Hizo. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, miboni yaia, nimezaliwa Magomeni, Dar es Salaam.
Mara ya mwisho Yanga kuchukua bingwa ulikuwa mkoa gani? Ulikuwa mkoa gani? Ngoja kwanza. Vipi bwana Kwa nini kila mechi mnamhoji
Wao waliozaliwa Kigoma.
Bwana
huyu tu? Kwa ajili ya Simba. Yanga timu bora kwa sababu gani? Wewe tuambie ubora wa Yanga. Eh? Bwana, sisi tunajipanga kwa sababu ya dabi. Tulikuwa tuna majukumu makubwa. Tulikuwa tuna majukumu makubwa. Mechi ya leo tulikuwa tunacheza tukiwa tuna mawazo kichwani. Kwanza sisi ndio wawakilishi tuliobaki wa kimataifa. Tanzania yote kulikuwa kuna timu nne. Ukiondoa timu nne mpaka timu ya taifa ilikuwepo inashiriki kimataifa. Lakini zote zimetolewa zimebaki Simba. Kwa hiyo sisi tuko tunacheza tukiwa tunawaza Lusaka huko tutaenda kufanya kitu gani huko Zambia. Kwa hiyo hata hawa watoto wamepata chance hiyo ya kutukaba sisi, wanajua kabisa wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo yule anapiga kelele, wewe unapiga kelele, mtoto anaanza darasa kwanza mpaka anafika la nne timu haijachukua ubingwa kwa mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo sisi tunaweka historia.
Form 1 mpaka form 4 wana graduate.
Tunasoma historia sisi. Maana historia ni somo liko shuleni linaitwa historia.
Mwanangu ana miaka 4 hajawahi kuiona Yanga ikishangilia ubingwa.
Sisi tunataka mpira uwanjani ndio kama tuliocheza.
Sasa maana yake nini?
Timu yoyote inataka ubingwa
Hebu Yanga yeyote achague miguu
Na historia
inacheza kama vile, inacheza kwa malengo.
sahihi hapa juu.
ilikuwa na miguu mingapi?
Chukua pointi tatu hapa. Kwa hiyo zile pointi tatu zake yeye ni muhimu mno, muhimu mno, iwe jua iwe mvua, ile pointi lazima tuzipate.
Kwa mikakati ipi Mzaramo?
Sio kwa mikakati hiki, si unaona timu yetu ilivyo, timu yetu ilivyo nzuri, wachezaji wana performance nzuri, kwa hiyo kuwafunga wao ni kawaida. Kwa hiyo tujue kabisa ikifika hiyo siku tarehe 11 muda kama huu tukutane hapa, uniulize bwana, vipi ulisema hivi, nitakupa jibu.
Hayo ni maneno kwa wana Simba na kwangu. Kwa wapinzani je?
Kwa wapinzani wao siku zote ndo walivyo. Unajua hawa kina Kabwili sisi tumewazoea mambo yao, hata unaona mara makolokolo, kila lolote tukalolifanya sie zuri kwao wao linakuwa lina dosari.
Waje.
Umeona, tunaweka mdhamini wetu lebo nyingi, unaona makolokolo. Kwa hiyo kina Kabwili sisi tunawashangaa sana. Kwa hiyo sisi tuna hakika kabisa tarehe 11 tunawaziba mdomo, na kuanzia siku hiyo wanaingia kwenye mgogoro na kuahidi.
Wazalamu wanasemaje? Kizalamu hapo.
Kwenye kitu gani yani unasema?
Sasa kwenye kutafuta ushindi hiyo tarehe 11.
Hiyo siku hiyo tunasema tu paraga ndenga Simba kadireka. Kichwa cha mwali Simba atakitafuna tarehe 11.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.